Toka nimesema. Kama huwezi kuishi na mama yangu mzazi, ni wazi kabisa huwezi kuishi hata na mimi. Nasema hivi toka. Alafu huyo kaka yako anajifanya ni mbabe, anajifanya ni mwamba wa kuongea maneno ya watu kwamba sisi wazazi wetu ni wachawi. Nasema toka ukaishi naye na yeye akuoe. Sio kwangu. Toka nimesema toka. Toka, toka, toka. Nimesema toka. Si babaishe mimi. Wanawake wamejaa wengi sana dunia hii.
Mimi nakushangaa. Hiki chakula gani hiki? Unapopika chakula mke wangu, pika chakula kingi kikubwa ili mtu kama mimi napokuwa nakula, nakula. Unapika unajipikilisha.
Mume wangu. Mume wangu. Kwa hiyo unataka kila siku tukipika chakula hapa basi kiwe kinabaki. Eh? Lakini hakuna shida. Kwa sababu wewe nakujua unakula sana. Alafu pia najua wewe ni mlimaji. Hakuna shida.
Shanza uvivu. Au na katoto tumboni. Pika chakula cha maana ili hata kama mimi kila nikishiba basi nakwenda nalima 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 eneo kubwa sana.
Kwani mimi tena nataka kusema sana? Najua kabisa kwamba wewe unakula sana na pia ni mlimaji.
Jamani, nilikuwa hadithi akaona haitoshi, akaamua kunitupa nje kama mbwa na begi langu.
Kwa kaamua kufanya hivyo, si ndio? Sawa. Sasa nasikia. Hapa
Nafikiri mama, unatakiwa unisamehe kwa sababu nimeshindwa kukuletea mkamwana ambaye atakuwa mwangalizi wako,
Yule mwanamke ameshindwa kuitambua thamani yako mama.
kwa sababu ni mimi pekee naijua thamani yako. Lakini pia nahisi nimekukosea mama, na nimejikosea mimi pia kumfukuza mke wangu, tena kwa kosa ambalo nahisi ni la kaka yake. Mama, kwa sasa naona maelekezo haipo sana, hasa ukizingatia hali yako. Unakaa kule nyumbani au unabaki kule nyumbani, binafsi mimi kinaweza kunitia mashakani, hasa muda ambao ni mchana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni vyema kwamba ukiwa unakuja kushinda huku kwangu, alafu jioni mimi nakurudisha kule kwako. Ni jambo ambalo mimi binafsi linakuwa zuri, lakini kwa hali uliokuwa nayo sidhani kama inafaa kwa wewe kubaki kule nyumbani. Kwa hiyo nafikiri utabaki hapa kwa muda saa hizi mchana, alafu jioni nitakurudisha kule nyumbani ukapumzike. Sawa mama?
Wifi. Vipi? Suma mume wangu. Suma! Suma! Njoo mume wangu. Oi, nyamaza. Mume wangu yule kakuwa tumbo huyu.
Nenda, ingia ndani, lete baskeli, lete baskeli. Toa baskeli ndani.
Habari.
Unasikiaje? Naam. Bwana Suma Yasu ndio kusema kwamba anakupa hongera maana ujauzito umeharibika. Sasa ninachokuomba na nipenda kukushauri, shughuli ngumu ngumu kwa mama mjamzito apate muda mzuri wa kupumzika ili aweze kuokoa uhai wake lakini vile tumbo lake. Na hali kama hiyo inajitokeza mara nyingi kina mama wajawazito endapo anapofanya shughuli ngumu. Sasa ninachokuomba, punguza shughuli ngumu ngumu nyumbani ili aweze kupata muda wa kupumzika vizuri na kiumbe kikae vizuri. Hilo ndio kubwa sana nalo naomba. Kikubwa nilichokusema ni kwamba lishe bora ndio inahitajika zaidi, hususa kwamba mboga mboga, matunda itakuwa ni muhimu zaidi kwake yeye. Hilo ndio napenda kukushauri sana, na vile vile itamuokoa yeye mwenyewe kuwa na afya bora na kuwa hata pia mtoto naye atakuwa na afya bora. Nadhani tumeelewana kuhusu swala hilo.
Asante daktari kwa hatua ambayo unaweza kufikia mpaka hapo, maana sikutaraji kama hali ya mgonjwa wangu itakuwa namna hiyo. Nilihisi labda tumechelewa kutokana na hali ambavyo tulikuwa tumemleta. Kwa kweli katika hili niseme Mungu akubariki sana daktari. Nashukuru sana.
Nashukuru daktari.
Ila zingatia niwaambie.
Wewe bwana, hiyo sukari napewa sipewi? Maana tangu nimekuambia nataka sukari ndugu yangu, au kukopa kwingi ndio unakuwa unanifanyia mambo kama haya. Yaani swala la kukopa utakagi kabisa, yani nashindwa kukuelewa. Lakini ukiona hela unacheka cheka sana. Nipe sukari bwana. Chukua nikapike chai. Ndugu yangu, nipe sukari. Mbona mko mgumu namna hiyo ndugu yangu?
Bwana Mgambo.
Ah, Dr. Chale.
Niambie ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema.
Za siku.
Safi tu.
Ah, I see.
Ndio. Eh bwana, naomba unipatie vocha hapo.
Kweli naona mambo sio mabaya.
Kwa nini ndugu yangu?
Mambo yenyewe.
Ila hongera.
Hongera. Hivi ndugu yangu, hamna.
Ina maana hujui kama mke wako ni mjamzito?
Mke wangu mimi ni mjamzito. Leo una furaha, lakini na furaha ambayo imeambatana na huzuni ndani yake. Leo katika mizunguko yangu ya siku nzima nimekutana na rafiki yangu Bwana Chale, yule dokta, nafikiri unamfahamu. Bwana Chale amenipa taarifa ambazo ni ngeni, ni nzuri na ni za furaha pia, kwa sababu Bwana Chale kaniambia kwamba mke wangu kwa sasa ni mjamzito na hivi karibuni mamangu unaweza kwenda kupata mjukuu, na kijana wako kwa mara ya kwanza anakwenda kuitwa baba baada ya mimba nyingi kuwa zinaharibika. Lakini pia naamini kabisa kwamba mama yangu unahitaji mjukuu ambaye atakuwa msaidizi wako hapo baadaye, na bila shaka utakuwa unahitaji mjukuu wa kike au unahitaji mjukuu wa kiume? Utakuwa unataka mjukuu wa kiume wewe. Sasa lakini ni za huzuni kwa sababu mkamwana wako hayupo. Sasa hivi niko mwenyewe. Kwa hiyo hivi sasa nafikiri ni muda wangu wa kufanya mpango nikazungumza na bwana shemeji ili tuyamalize, kwa sababu ya mambo ni madogo, ili mke wangu apate kurudi, niweze kuilea mimba yangu mimi na mke wangu. Na nafikiri tutakuwa ni familia yenye furaha sana mama yangu. Mimi nafikiri hili swala nilifanyie mchakato sasa hivi bila kupoteza muda. Sasa mimi ngoja nikuache kidogo.
Sasa kapataje huu ujauzito mimi sijui.
Sauda, unapataje mimba bila kujua mimi? Sasa nakufunga. Nataka mtoto mwenyewe. Huyo mtoto mpaka aje kwangu. Huyu ni mjukuu wangu, nyama yangu. Fu tumbo sokota. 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 Kuisha.